Sasa nataka maoni watu wafanane.
Mafaili yangu. Wote mbele mbona.
Mtazamaji, hiyo fimbo unayoiona ya heshima hiyo. Hizo fimbo zinaanza kutembea. Fimbo zinaanza kutembea. Hapa ukiongea baya kuhusu Simba leo kuna fimbo tu.
Kwa nini unaisema Simba vibaya?
Bwana Malaika amekutwa anasema vibaya Simba. Wanamshughulikia baada ya kukutwa anasema vibaya Simba Sports. Simba wataki klabu iguswe hapa bwana. Kwa yoyote ambaye leo hii atakayesema vibaya hapa Simba anashughulikiwa. Watu hawataki utani. Hawataki wachezaji waseme wala viongozi. Ukisema kauli ya timu imecheza vibaya, we ni adui yao leo. Unashughulikiwa. Malaika kashashughulikiwa, yuko ng'ambo kule. Kama unavyomuona Malaika kwa mbali shashughulikiwa, sasa amewekwa pembeni kule, anatulizwa zaidi. Fimbo inakuja. Tazamaji, hiyo fimbo ya maajabu, fimbo ya kuhukumu hiyo hapo, umeiona? Kwa yoyote ambaye anasema Simba vibaya, hiyo ndio fimbo ambayo inatumika.
Sawa, Ahmed Morocco naye pia ameonyesha udhaifu mkubwa sana. Anaenda kufanya sabu za ovyo.
Kikosi hakimtoshi.
Anaenda kufanya sabu za ovyo.
Kama zipi?
Sawa, unaona kabisa anaenda kumtoa Jonathan Sowah, anamuingiza Dese Mukwala. Wakati huo kuna pengo tumeona la ndani la Chance Hour. Baada afanye sabu amuingize, sawa, huyo Dese Mukwala wasaidizane na nani? Isimama kwa madama striker. Tuko nyumbani tunamwogopa nani?
Wanasema Kagoma naye alitepeta.
Sawa. Kama Kagoma itepeta kuna mbadala huko nje. Sisi tuna wachezaji akina Mahema huko nje. Sio mwenyewe. Tunaangalia kuna akasema ni mwalimu wako nje. Unasemaje kwamba sisi tuna kikosi kidogo, tuna kikosi kama namno ambaye
Kocha anawatunza kwa ajili ya ligi Jumatano.
kwa hiyo kwamba ligi inasema kuliko ligi inasema kabisa.
Alijua mechi imeisha.
Nikueleze. Kwanza tunashukuru Mungu tumevuka. Ila tumevuka papatu papatu.
Kuna sehemu kubwa ndio mabadiliko.
Hali mbaya sana. Morocco, naomba Morocco na kila kitambi chake. Sawa. Naomba baada ya kutoka hapa leo, naomba achane na timu yetu.
Wewe hamumtaki hata deiwaka yake, hamjaikubali.
Yani Morocco mechi hii mechi tayari ishaisha. Tayari tumefuzu sisi wana Simba, sio Morocco. Tunaomba Morocco, sio Selemani Morocco, sio. Tunaomba tuachie timu yetu leo hii.
Kivipi Malaika?
Tusimuone hata kwenye benchi yake.
Hatoshi, timu kubwa kuliko yeye.
Cheza mpira wa hovyo, bora mpira wa juzi.
Kocha wa timu ya taifa lakini.
Bora mpira ambao alifundisha, alitoa maelekezo, alipanga kikosi ambaye ni Matola, mpira kidogo ulikuwa kidogo una ladha kuliko mpira wa hovyo, mpira wa hovyo. Leo nimejutia hata kuja hapa Coco Beach.
Kocha wa timu ya taifa lakini
Na ndio maana timu ya taifa tusonge kwa kocha huyu. Kwa kocha huyu timu ya taifa hapa tutapiga maktamu mpaka tutazeeka wote.
hatufanikiwi.
Kwa kocha huyu Morocco, tukiendelea kumwamini Morocco, tutapiga maktamu timu ya taifa mpaka tutataka mvi nchi.
Hana mbinu.
Umeona mwenyewe.
Na kuuliza.
Sio mbinu tu, hana mifumo yoyote ya kisoka.
Yupo ina maana.
Wachezaji hapa leo wamecheza wenyewe. Wewe unaenda kumtoa Mpanzu ambaye anaweza kudhibiti kule mbele. Unamwona Mpanzu anaweza kukaa na mpira. Unaenda kumtoa Mpanzu, alafu unamuingiza nani?
Kibdi Kibudenga
Kwa nini usimtoe mtu ambaye unaona kabisa kwamba huyu tayari kwamba hayuko sawa? Abraham amefanya vizuri, lakini kuna muda alifika alishapotea.
alichoka.
Alishapotea, maana alishachoka tayari.
Fitness hamna.
Unamuona kwamba akitoa pasi, pasi zikawa zifiki.
Sasa wewe mchezaji kama ushamuona tayari kwa anatoa pasi, pasi haifiki, unasubiri nini? Kuna kina Mahema maskini Mungu ya Rabi Toba huko akina Selemani Mwalimu, unao akina Nabii Kamala, wapo wametulia wanacheza kila namba, unasubiri nini wa Morocco?
Kauli yako ya mwisho kwa wanasimba?
Kauli yangu ya mwisho kwa wanasimba, wanasimba tuna kila sababu ya kuendelea kufanya maombi makubwa mno kwa ajili ya timu yetu. La hasha, safari hatuna safari.
Kila la heri Malaika.
Ila Morocco naomba tuachie leo leo.
Leo leo.
Hatutaki hata kesho kumuona kwenye benchi.
Ujumbe umefika.
Morocco, wewe kocha ambaye una kitambi lakini hujui mbinu. Kwa leo ukitoka hapo kwa Mkapa, nenda kabisa nyumbani kwako, nenda kwenye timu ya taifa. Tukutaki kabisa timu yetu ya Simba Sports Club.
Kila la heri.
Asante.